Naenda kusoma na umri wa miaka 8, naenda kusoma Zaburi sura ya 51 mstari wa kwanza hadi wa 17. Nayo inasema, Ee Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimeyajua mimi makosa yangu na dhambi yangu mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo nami nitakuwa safi, unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa uliyoiponda ifurahi. Usitiri uso wako, usizitazame dhambi zangu, usifute hatia zangu zote. Ee Mungu, niumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako na kunitegemeza kwa roho ya wepesi. Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. Ee Mungu, Mungu wa haki yangu, Ee Mungu, Mungu wa haki yangu, uniponye na damu za watu, na ulimi wangu utaimba haki yako. Ee Bwana, uifumbue midomo yangu, na kinywa changu kitazinena sifa zako. Maana hupendezwi na dhabihu, au ningeitoa. Wewe ulizii sadaka za kuteketezwa. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. Ee Mungu hutaudharau. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Yona sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 17. Naye nasema, basi neno la Bwana likamjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapiga kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilia Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merikebuni aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kuupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza, akapata usingizi. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na mpige kura, mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona. Ndipo akamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani? Nao umetoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Nawe u mtu wa kabila gani? Akawaambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu, aliyeziumba bahari na nchi kavu. Ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilotenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha. Basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari itulie? Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Ndipo akawaambia, nikamateni mnitupe baharini, Basi bahari itatulia, kwa maana najua ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata. Lakini watu wale wakavuta makasia kwa nguvu ili waweze kurudi pwani, wasiweze, kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka, kuwachafukia sana. Ndipo basi wakamlilia Bwana akasema, twakuomba ee Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitupatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda. Basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. Ndipo watu wale wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri kwa Bwana na kuweka nadhiri. Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona, naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3, mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Yona sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 10. Naye nasema, ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki, akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia katika tumbo la kuzimu. Naliomba, nao ukasikia sauti yangu, maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari. Gharika ya maji ikanizunguka pande zote, mawimbi yako yote na gharika zako zote zimepita juu yangu. Nami nikasema, nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu. Maji yalinizunguka hata nafsini mwangu, vilindi vilinizunguka, mwani ulikizinga kichwa changu. Nalishuka hata pande za chini za milima. Nalishuka hata pande za chini za milima. Hiyo nchi na mapigo yake yalinifunga hata milele. Lakini umeipandisha nafsi yangu toka shimoni, Ee Bwana Mungu wangu. Roho yangu ilipozimia ndani yangu, nalimkumbuka Bwana. Maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu. Maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu. Watu watendao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, nitaziondoa nadhiri zangu. Wokovu hutoka kwa Bwana. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Yona sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 10. Naye nasema, neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukaihubiri habari nitakayokuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi. Na basi Ninawi kama Bwana alivyosema, kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, na ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mdogo hata tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akalivua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbiu, akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake, kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji, bali na wakafunikwa nguo za magunia, wakamlilia Mungu kwa nguvu. Naam, na wageuke, kila mtu akaiache njia yake mbaya na udhalimu ulio mikononi Mwake. Ni nani ajuaye kwamba Mungu hatageuka na kuighairi na kuiacha hasira yake kali, ili msiangamizwe? Ili msiangamizwe. Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao mbaya, basi akaligairi neno lile baya alilosema atawatenda asilitende. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Yona sura ya 4.
Piga makofi.
Naenda kusoma Yona sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 11. Naye nasema, lakini jambo hili lilimchukiza Yona sana, na akakasirika, akamwomba Bwana akasema, nakuomba ee Bwana, sivyo hivyo nilivyosema hapo nilipokuwa katika nchi yangu? Maana nalijua ya kuwa wewe u Mungu mwenye neema, umejawa na huruma, si mwepesi wa hasira, umejawa na rehema, nao wagaili mabaya, nao wagaili mabaya, nao wagaili mabaya. Nikamwomba Bwana nikasema, nakuomba ee Bwana, uniondolee uhai wangu, maana ni afadhali nife mimi kuliko kuishi. Bwana akasema, unatenda vyema kukasirika? Ndipo Yona akatoka mji, akaketi upande wa mashariki wa mji, akajifanyia kibanda huko, akakaa chini yake uvulini, hata aone mji ule utakuwaje. Bwana Mungu akaweka tayari mtango, akaufanya ukue juu ya Yona, ili uwe kivuli juu ya kichwa chake, ili uwe kivuli juu ya kichwa chake, na kumponya katika hali yake mbaya. Lakini siku ya pili kulipopambazuka, Mungu akaweka tayari buu, nalo likautafuna ule mtango, ukakatika. Basi ikawa jua lilipopanda juu, Mungu akaweka tayari upepo wa mashariki wenye hari nyingi, jua likampiga Yona kichwani. Jua likampiga Yona kichwani hata akazimia, naye akajitakia kufa, akasema, ni afadhali nife mimi kuliko kuishi. Ni afadhali nife mimi kuliko kuishi. Na Mungu akamwambia Yona, je, unatenda vyema kukasirika kwa ajili ya mtango? Naye akasema, ndiyo, natenda vyema kukasirika hata kufa. Natenda vyema kukasirika hata kufa. Bwana akasema, umeuhurumia mtango ambao hukufanyia kazi wala hukuuotesha, uliomea katika usiku mmoja na kuangamia katika usiku mmoja. Na mimi je, haikunipasa kuhurumia Ninawi mji ule mkubwa ambao ndani yake wamo watu zaidi ya 120,000 wasioweza kupambanua katika mkono wao wa kulia wala mkono wao wa kushoto. Tena wamo wanyama wa kufuga wengi sana.